Mke wangu ameenda wapi? Ama mke wangu ananicheat? Lakini hizi sio tabia za mke wangu mimi. Mbona ananifanyia hivi lakini? Mke wangu. Hebu njoo hapa. Nimekuita uketi hapa. Hivi umetoka wapi?
Nimetoka dukani.
Umetoka dukani? Mimi nimekuja kitambo sana hapa nyumbani. Nimekusubiria tangia masaa 2 sasa. Au umetoka dukani? Nipe chenye umenunua.
Chenye nilikuwa nimeenda kutafuta hakuna.
Halafu niulize, kunaendelea nini kati ya wewe na Chiddy?
Oi, wasemaje? Hivi mimi na wewe nani mwenye anafaa kujua habari za Chiddy? Si wewe unasema Chiddy ni rafiki yako wa bandika ni bandu wewe. Ha?
Mbona siku hizi nikimuita hataki kuja hapa nyumbani? Na wewe umeshinda tu ukimwambia eti alikuwa na ujumbe anataka kukuambia.
Wewe ndio kamuulize. Alafu pia huu ujumbe nao mwenye alikuwa anataka kunipatia mimi akupe wewe.
Oh. Sawa. Mimi nitajua tu.
Basi ukijua utadu.
Yaani unaniambia hivyo mimi wewe? Sasa subiri. Siku nikiwafumania wewe. Unajua nimekuona mara nyingi huwa unaongelea mambo hata mimi nashindwa kuelewa, mara urafiki, mara unafiki. Huu unamaanisha nini?
Nasoro, chunguza mwenyewe tu Nasoro.
Chunguze. Lakini ndugu yangu, mimi kuchunguza na chunguza, lakini sijafanikiwa kuona chochote.
Nasoro. Sawa, mimi wacha niende zangu bwana. Naenda kazi.
Sasa utaenda vipi ndugu yangu? Mimi nimekuja kwako. Wewe keti, nitakupa chochote. Ndugu yangu, at least unielezee.
Nasoro.
Sawa.
Sawa Nasoro bwana. Dunia rangi rangile ina mambo. Yaani mtu anakaza hivi tena mtu na rafiki yake anajaribu tu kupita pita hivi. Ai, kama ni mimi nakwambia. Ah, sikubali. Okay, sawa.
Nakuja kudai. Karibu sana.
Bonge.
Karibu.
Michezo ya bonge. Ka.
Karibu ukae.
Nimeshukuru sana Bonge. Sasa Bonge, mimi sina muda wa kupoteza hapa, ila nimekuja kwa ile miadi yetu. Bonge, umekuwa mtu ambaye sikuelewi, mtu wa kunidanganya danganya. Mimi nilikufumania na ule ni bibi ya mwenyewe, alafu wewe ukaniahidi sijui utanipa kiwanja, utanipa pesa, utauza ploti nini. Sasa hivi sasa mambo ya ploti, pesa nini, hiyo ishaisha. Lakini nimepata bonge bonge la tajiri kutoka Saudia, anahitaji mguu wa mtu ukatwe na mtu kibonge kama wewe, alafu ndio mimi nijishindie pesa, kwa sababu baba umedanganya kwa muda mrefu sana,
Yenyewe umefanya vizuri kuja, kwa sababu siku nyingi ilikuwa nakusubiria na nilikuwa nafikiria kile kitu ambacho nitakufanyia ili niishi kwa amani.
si ndio?
So nimefikiria tu badala ya kuwa unisumbue akili, afadhali tu nikunyonge ukapumzike, kwa sababu hii mambo hii ya kudaiana daiana hii,
Bonge, sasa uninyonge mimi tena Bonge? Yaani kukubania siri.
hakuna cha nini wala nini. Subiri hapo hapo.